Ikiwa leo ni tarehe 1, tarehe ya mwanzo kabisa ya mwezi, tarehe 1 ya mwezi wa 5 ambayo inajulikana maarufu kama Mei Mosi mwaka huu wa 2025. Ujumbe wangu hauhusu kazi wala hauhusu mambo ya wafanyakazi na sio ujumbe wa Mei Mosi, hapana. Ujumbe wangu utagusa kuanzia ngazi ya familia, ujumbe wangu utagusa taasisi mbalimbali, ujumbe wangu utagusa jamii, ujumbe wangu utagusa sekta mbalimbali, lakini hali kadhalika ujumbe wangu utagusa utawala katika imani, lakini vile vile utawala katika serikali. Kwa ujumbe wangu utakuwa na uwezo wa kusikiliza na ukusaidia maeneo yote yale, maeneo yote hayo ambayo nimeyatangaza. Ujumbe wangu unatokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakichanganya na wamekuwa hawaelewi kwa kina tofauti iliyoko kati ya amani na utulivu. Kwa hiyo kama unaandika somo letu leo, andika tofauti ya amani na utulivu. Sasa kabla sijakupa tafsiri, kabla sijakupa tofauti ya neno amani na utulivu, hebu tuangalie andiko linaloongelea mambo hayo yote mawili. Isaya 32 mstari wa 18. Na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Na andiko hilo ukiliangalia linagusia yote mawili, kwamba lengo la watu, amini, lengo la Mungu kwa watu wake, na mjue kabisa ndivyo ilivyo, iwe ni kwenye nyumba zao, iwe ni kwenye jamii, iwe ni kule kwenye maofisi, sehemu zao za biashara, kwenye mitaa tunayoishi, iwe ni kwenye mambo ya imani makanisani, iwe ni kwenye serikali. Maandiko anasema mahali palipo na mkusanyiko wa watu, iwe ni mashuleni, as long kuna mkusanyiko wa watu, mahali kokote penye mkusanyiko wa watu, maandiko anasema wanapaswa kuishi hivi. Mungu ndiye anachokitaka, watu waishi mahali ambapo kao lao limejaa amani, lakini vile vile mahali penye usalama, lakini na utulivu. Lakini maneno tunayoangalia zaidi pale ni maneno mawili, amani na utulivu. Sema tena, amani na utulivu. ERV. Angalia hii tafsiri inaitwa ERV. My people will be safe in their homes and in their calm peaceful fields. Anasema wakikaa kwenye makazi yao watakuwa peaceful, maana yake watakuwa na amani. Lakini maeneo yale walioko kwenye field zao watakuwa calm, patakuwa na utulivu. So hayo ni mapenzi ya Mungu. Haya sio mapenzi ya mtu yoyote, wala sio swala ambalo linapaswa kudhaniwa kwamba ni la watu baadhi. Mahali kokote walipo watu wa Mungu, Mungu anakusudia waishi hivi, waishi kwa amani na waishi kwa utulivu. Lakini nini maana ya amani? Au mantiki ya amani iko wapi? Na mantiki ya utulivu iko wapi? Hapa ndipo kuna shida, mnisikize vizuri. Tunapozungumzia amani, amani imejikita zaidi mioyoni. Kwa hiyo amani inafafanua ile state ya moyo, ile state ya mind. Kwa hiyo ndio inazungumzia. Kwa hiyo amani inafafanuliwa na hali ya moyo wako, au amani inajifafanua kwenye hali ya nafsi yako. Ndio maana utasikia mtu anasema nafsi yangu haina amani. Ndio maana utasikia mtu anasema moyo wangu hauna amani. Kwa hiyo amani inajikita zaidi na kujifafanua kwenye moyo. Lakini sio hiyo tu. Utulivu sasa ni nini? Utulivu, kinachotofautisha kwenye utulivu na amani sasa, utulivu unajikita kwenye mazingira, au tunaweza kutumia neno lingine ushwari. Ushwari. Haya maneno yana ufanano fulani, lakini kuna mahali ambapo yanatumika zaidi. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba tunapozungumza amani, amani huwa inatumika zaidi wapi? Kufafanua moyo wako ulivyo. Tunapotumia neno utulivu, utulivu unakuwa unaongelea environment, mazingira yaliyokufunika, mazingira yaliyokuzunguka. Kwa mfano, umetoka hapa umeenda kwenye nyumba ya mtu, afu unasikia ile quietness. That's not peace. Ule ni utulivu. Nyumba hii pametulia. Unatoka unaenda mashuleni, watoto wote wamenyamaza wanajisomea. Unasemaje? Hauwezi kusema watoto wana amani. No, unasema mahali hapa kwenye darasa hili au shule hii kuna nini? Utulivu. Wangapi wameanza kuelewa ninachozungumza hapa? So amani inazungumzwa au inajikita au inajifafanua zaidi katika moyo au katika nafsi au katika ufahamu au fikra. Lakini tunapozungumza juu ya utulivu, tunazungumza juu ya eneo ambalo huyo mtu yupo. Sasa shida ambayo nimeiona inaendelea katika maisha yetu, inawezekana ni kwenye ndoa yako. Unaweza kudhani mkeo ana amani ila ameamua kutulia. Unaweza kudhani mumeo ana amani ila ametulia. Unaweza kudhani raia wana amani, kumbe wametulia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, ninachokiona hata kwenye jamii yetu, watu wengi wanakazana kuhakikisha watu wanatulia baada ya kuhakikisha watu wana amani. Na kwa sababu hiyo unaweza kudhani kwa kuwa hawasemi, kwa kuwa hawareact, ukaconclude kuna amani, kumbe watu wametulia. Kutulia ni nini? Maana kuhakikisha kwenye mazingira yale hakuna nini, vurugu. But it can be like that, but in their hearts they are bleeding. Sio kusudio la Mungu. So tunachokifanya kwenye ndoa, tunachokifanya kwenye familia zetu, kinachofanyika kwenye taasisi, mabosi wanachokifanya maofisini ni kuhakikisha wana implement baadhi ya vitu, watu wawe kwenye ushwari, watu wawe kwenye utulivu, lakini hawaangalii watu wawe na amani. Alafu tunaanza kutafsiri ule utulivu kama amani. Utulivu sio amani. Utulivu ni mtu kuamua kuficha makucha. Utulivu ni mtu kuamua sitaki kureact. Utulivu unaweza kutokana na mtu anasema sitaki kupiga kelele. But that is very dangerous, kwa sababu kama mtu ataamua kutulia kwa sababu amewekewa mazingira ili asiongee, kama mtu ataamua kutulia kwa sababu amewekewa mazingira ili asipige kelele, ikizidi ndani, it is very dangerous. So nataka usikize somo afu relate na maisha unayoishi pale nyumbani, ofisini kwenu, maisha unayoishi kwenye nchi yako, relate. Unaishi kwa amani na utulivu au unaishi kwa utulivu? Do you have peace? Sasa nataka ufahamu kitu kabla tujaendelea mbele. Utulivu unaweza ukawekewa mazingira ya kutulia kama nilivyosema. Mojawapo ya mazingira ya kutulia ni sheria kali. Mojawapo ya mazingira ya kutulia ni vitisho. Mojawapo ya mazingira ya kutulia ni adhabu. Sio ukafikiri unapopita watoto hawapigi kelele shule, wanafahamu. So mazingira hayo yakiwekwa, unaweza ukasema mahali fulani pametulia. Lakini my question will be, are they peaceful? Amani inatolewa, inakuwa created. Amani inatengenezwa. Ndio maana Yesu wakati anaondoka duniani akasema amani yangu nawapa. Peace inakuwa given. Ila amani hautengenezi mazingira ya kuiforce. Ila amani unatakiwa uitoe. Na kwa kuwa amani inatolewa, Yesu akasema amani yangu nawapeni. Kwa kuwa amani inatolewa, amani inadaiwa. Manake mtu anatakiwa kuidai amani. But how? Sasa hapa tunaenda kwenye kipengele tunaposema amani itolewe. Uwe na amani. Kumbuka amani inaingia ndani ya umoyo. Kumbuka amani inaingia ndani ya nafsi. Amani haitolewi kama hao watu hawana haki. Nataka ijulikane. Uwe ni baba wa familia, uwe ni bosi kazini, unaweza ukajitahidi hao watu wakatulia kazini, lakini kama stahiki zao haujawapatia kwenye ofisi, don't think they have peace, ila wametulia. So maandiko yanaweka wazi ya kwamba ili peace itawale, ili amani itawale. Isaya 32:17, angalia, tuanzie kwa Kiswahili. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Sio kama umeona kitu hapo. Now tuangalie ESV, tutajumlisha. ESV, English Standard Version. The justice will bring peace and safety forever. Ile safety inasema baada ya nini? Utulivu. Na unataka unisikize vizuri kwenye tafsiri. Hiyo tafsiri ni very powerful. Anasema kitakachozaa amani ni nini? Haki. Kama hutaki kuiamini Biblia katika mstari huu, what do you want? Biblia inasema hao watu ambao Biblia kule mwanzo imesema anataka waishi katika mazingira yao kwa utulivu na wawe na amani. Anasema kitakacholeta amani ni nini? Ni haki. Na anasema haki ikija ndio isababisha watu watulie forever. Una maana unapata kitu gani? Maana yake kama matunda ya kutulia sio haki, haiwezi kuwa forever. Anachokizungumza kwamba kama tunda la haki ni amani, kwamba haki ndiyo inazaa amani, haki ndiyo mama wa amani, mtoto wa haki ni amani. Biblia inasema kama amani hiyo mlionayo inazaliwa na haki, ndipo utulivu utakaa forever. Kinyume na hapo ni nini? Maana yake kinyume anachotaka kuzungumza hapo, kama utulivu wa watu hautokani na haki, it will never last. One day mambo yataenda kinyume. Usipende kufurahia unapomcontrol mtu, usipende kufurahia unapomnyanyasa mtu, Alafu unapomnyanyasa, unamnyanyasa bila kumpa haki yake, ukadhani atatulia forever. No. Nature ya mwanadamu anapokuwa hajapewa haki yake, hawezi kutulia forever. One day ata erupt. Ambaye atakuwa amesababisha erupt ni wewe ambao hukumpa haki yake. The justice will bring peace. Manake haki ndio itakayozaa amani, alafu ikizaa amani ndio patakuwa na safety au salama au utulivu forever. Why ameweka neno forever? Anataka kudistinguish kati ya utulivu unaotengenezewa mazingira, utulivu wa vitisho, utulivu wa mikwara, utulivu wa kubinyana, utulivu wa kupigana malungu. Ule utulivu haudumu forever. Utulivu unaodumu forever inasema ni lazima utokane na haki. Wangapi wanaweza kunielewa? Nyanyua mkono, nyanyua mkono. Sema katika jina la Yesu. E Mungu nisaidie. Ninapokuwa na watu chini yangu, niwapatie stahiki zao. Maana haki nitakayowapa itazaa amani, na hivyo patakuwa na utulivu daima. So I'm not saying kwamba watu hawawezi kutulia, wanaweza kutulia, lakini kwa sababu ya kutengenezewa vitu kwenye nini? Kwenye mazingira, lakini it will never last. Na hicho kitu ndo mimi sikitaki. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu anaamka mara moja anasema nataka talaka yangu. Do you know why? Unajua sababu? Kwa sababu alijengewa mazingira ambayo ilimfanya atulie, lakini kwa kuwa andiko inasema huwezi kutulia bila haki, ata erupt one day, ata react. Kipindi wakoloni wanatawala wa Afrika, unajua kilichotokea? Walijaribu kwa kutumia mitutu, kwa kutumia vitisho, kwa kutumia kunyonga, walijaribu kuhakikisha wanaleta ushori na utulivu. Ulidumu? Ulidumu? Wakina Kinjekitile walikubali? Wakina mtu wa Mkwawa walikubali? Wakina Mangisina walikubali? Do you know why? Kwa sababu kanuni inakataa kwamba mtu asipopewa haki yake, mtu asipopewa haki yake, ile peace na safety haiwezi kudumu forever. Na anajua anachokihubiri hapa, na anaanza kuelewa. It will never last. Sasa ngoja tuende ndani zaidi uangalie Isaiah 32 verse 16 to 18, New Century Version. Justice will be found even in the desert. Stop mpaka hapo. Biblia inaweka mkazo juu ya haki, kwamba haki inatakiwa itolewe hata kama ni wapi? Jangwani. Neno jangwa maana yake ni mahali penye ukame. Inawezekana mkasingizia mkasema hakuna kipato cha kutosha. Inawezekana ukasingizia ukasema sina hiki. But Biblia inasema hata kama unapitia maisha jangwani, watu wapate haki yao. Huwezi kuja na hadithi, siwezi kukulipa mshahara wangu kwenye ofisi kwa sababu ABCD. No, no, no. As long as yule mtu alisaini mshahara wake, hata kama unapitia jangwa, anahitaji mshahara wake. Kwa sababu inasema justice will be found even in the desert and fairness will be found in the fertile fields. Maana yake anasema kama una uwezo wa kumpatia mtu haki hata kama unapitia jangwani, maana yake hata ile fairness, maana yake ule usawa. Biblia inasema usawa ndipo utaanza kustawi kama vile ambavyo mazao yanastawi kwenye ardhi yenye rutuba. Lakini yote haya Biblia inasema yanatokana na kitu kinachoitwa nini? Justice. Tuendelee kusoma. That fairness will bring peace. Na unaona haki inatolewa hata kama ni jangwani. Haki ikitolewa, itolewe kwa namna gani? Itolewe kwa nini? Kwa usawa, fairness, equal treatment. Lakini mkianza kusema huyu anastahili kufanya hivi, huyu anastahili kufanya hivi, huyu afanye mkutano, huyu asifanye mkutano, that's not fair. Even in your family ukisema mtoto huyu namnunulia nguo nzuri, huyu simnunulie nguo, that's not fair. Hapa ndipo watu tunaanza kuleta matabaka ambayo yanaleta machungu ndani na ya machungu yakiibuka. So anasema justice must be given even in the desert. Hata katika mazingira ambayo ni ya ukame, toa haki. Lakini anasema unapotoa haki, lazima itoke haki katika fairness. Lazima haki itoke katika usawa. Lazima haki itoke katika equal treatment. Na haki ikitoka katika usawa, Biblia inasema then kinachofuata nini? Peace. So you can't preach peace kabla hakuna fairness na kama hakuna nini? Justice. Kama unaweza kunielewa, nione mkono. Sema ili amani itokee, amani inazaliwa na haki na usawa. So tunapoishi kwenye nyumba zetu, tunapoishi makazini, tunapoishi kwenye jamii, Panapotokea viongozi wa kijamii wakawa wanaongoza, lazima wakitaka amani idumu. Haya ni mambo ya kufuata, and this is according to the Bible. If Mungu anafuata hii, wewe mwanadamu, who are you? Kama Mungu anafuata hii kanuni, justice, fairness, then ndo nini? Peace. Hii ndio kanuni ya Mungu. Tuendelee kusoma. Alafu Biblia inasema my people will live in peaceful places and in safe homes and in calm places of rest. Kwa nini wataishi katika peaceful places na calmness? Kwa sababu gani? Namba moja, wamepata haki. Namba mbili, wamepata nini? Usawa. Nadhani watu wengine wanatakiwa kulaumiwa ambao tuzungumzi injili ya kweli ni sisi. We are just coming here, peace be with you, peace be with you, amani iwe nawe. Now atufundishi ile amani inakujaje. So miongoni mwa watu ambao ni tumeharibu ni sisi maybe. Kusema amani iwe nawe pekee haitoshi. Amani inakujaje? Tunapoelekea kwenye somo langu nitakuonyesha kuna mahali Biblia inakemea kuambia watu wawe na amani bila kuwapa haki. Biblia inakemea pale. So tulipaswa, amani imekuwa kama vile ni salamu. Ndio maana tunasalimiaga shalom. Neno shalom ni neno la Kiebrania ambayo inatokana na neno salem, yani peace, ambalo hata kwa Kiarabu linaendana. Ndio maana unasikia assalam alaikum. Ile salam ni amani. Ukienda kwa Waebrania au Wayahudi wenyewe ni salem, ambao tukikazaa neno shalom au nomino shalom ambayo inazaa amani. So lakini tumeshindwa kuambia watu kwamba kabla ijawa salem, assalam alaikum, kabla ijawa shalom, kitu gani kinatangulia? Hii shalom, assalam alaikum, salem ni mtoto anayezaliwa na haki na nini? Fairness, haki na usawa. Kama unaanza kuelewa, nyosha mkono kabla tujaendelea. Sema mtoto anayezaliwa anaitwa amani, lakini wazazi wake wanaitwa haki na usawa. Sema kwa nguvu, mtoto anayezaliwa anaitwa amani, lakini wazazi wake wanaitwa haki na usawa. Piga Yesu vigelegele na makofi mpaka hapo. Sasa kama watu wanapokuwa wanapewa maagizo, maelekezo, lakini maelekezo yale yakilenga wapewe amani au wapate amani, lazima yawepo maamuzi ya haki. Huwezi kuagiza watu kwamba hakikisheni mnakuwa katika amani na utulivu wakati hujawaamua kwa haki. There is no fairness. Isaya 59:8. Hebu angalia. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Neno hukumu maana yake maamuzi. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Biblia inajaribu kuweka vile clear kwamba utakapowaambia watu enendeni kwa amani, kama mnavyowaambiaga watu enenda kwa amani. Njia ya amani, neno njia maana yake ni kitu cha kufuata, ni kitu cha kupita au cha kufuata. Kwa Biblia inasema mtakapoonyesha watu njia, mnapokuwa mnaonyesha watu njia, neno njia maana yake mwelekeo. Mtakapoonyesha watu direction, this is the direction to take, this is our route. Biblia inasema mtakapoonyesha watu njia ya kufuata, maana yake maelekezo au maagizo, au kwa lugha nyingine mtakapoonyesha sheria, mtakapoonyesha watu sheria kwamba follow this, follow this, don't follow this, follow this, do this, don't do this. Hiyo ndio inaitwa njia ya kufuata. Kanuni ya Mungu iko hivi, njia ya amani hawaijui, maana yake watapotea. Why? Biblia inatoa sababu. Wala hapana hukumu yake katika mienendo yao. Aha. Maana yake kama watu hawataamuliwa kwa haki, hiyo amani hawezi kuifikia. Maana hakuna hukumu yake katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka. Neno njia zilizopotoka maana yake wamegeuza sheria. Wamejifanyizia njia zilizopotoka maana yake ni kinyume na Mungu alivyosema, ni kinyume na mlivyojiwekea. Kila apitaye katika njia hiyo hajui amani. Kwamba watu wakianza kupita katika njia iliyopotoka, watu wakianza kulazimishwa kupita katika njia iliyogeuzwa, sahau amani. So huwezi kumwambia mtu amani iwe nawe, amani iwe nawe, amani iwe nawe, wakati unampitisha mahali ambapo njia zimefanyaje? Zimegeuzwa. Neno njia, tukija katika neno la kawaida, njia ni kitu kinachokupeleka direction. Na direction tukija katika mambo ya kawaida maana yake kanuni, sheria na maagizo. Biblia inasema tukishavipotoa vile, Biblia inasema hamtaijua kamwe nini? Amani. So tunaweza kuona tunaweza kuharibu amani zetu si wenyewe. Amani tunaweza kuharibu wenyewe kwa kupotoa njia zilizowekwa. Nyanyua mkono. Sema unapopotoa njia, unapopotoa njia iliyowekwa, kamwe hautaijua amani.
Amani ni tunda la haki na usawa. Amani ni mtoto, sema hivyo, anayezaliwa na wazazi ambao ni haki pamoja na usawa. Ukisoma kitabu cha Yakobo 2:16, maandiko yanatuambia usimwagize mtu aende kwa amani kabla hujampa anayostahiki. Neno anayostahiki kwa lugha nyingine inaitwaje? Haki. Na angalia, na mtu wa kwenu akiwaambia enendeni zenu kwa amani. It's very simple to preach peace, eh? But ile component ya peace huwa hatutaki kuigusa. Na mtu wa kwenu akiwaambia enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Maana huyu mtu unayemwambia nenda kwa amani, Biblia inatuambia kule nyuma alikuwa uchi, hana nguo. Alafu pakawa na mvua inanyesha, alafu pakawa na baridi, akawa na baridi kali. Maandiko anasema huyu mtu alipokuwa na baridi kali, akawakuta watu, akaomba msaada. Wakamwambia ota moto. Kirudi kule nyuma Biblia inasema ukishamaliza kuota moto nenda kwa amani. Unajua kuota moto maana yake nini? Temporary solution. Amani haipatikani kwa kuwapa watu temporary solution. No. Biblia inasema yule mtu akitoka pale bila kumvika mavazi ambayo ndio angekuwa nayo daima, Biblia inasema mwafanya kitu gani? So amani haipatikani kwa kujaribu kuwapa vitu fulani, either maneno mazuri mazuri, vitu ambavyo havidumu. Amani haipatikani kwa kuota moto. Kama mtu yuko uchi, apewe nguo tena nzito za kufunika mwili wake asipate baridi. So Yakobo anakataa. Anasema akiwepo mtu kwenu amenyeshewa mvua, ana baridi, akawakuta akaomba nguo, mkamwambia ota moto, na ukimaliza kuota moto, utarudi pale nyuma utasoma kwa muda wako. Ukimaliza kuota moto nenda kwa amani. Amani inatoka wapi? Ndio maana Isaya anasema katika kuenenda kwenu mkipotoa ile njia ya haki, haitakuwepo, hamtaijua nini? Amani. Inawezekana wewe ni baba kwenye familia, inawezekana ni kiongozi kwenye taasisi, inawezekana ni kiongozi wa kiserikali. Watu walio chini yako unawapa nini? Unawapa moto waote, kwa sababu moto unaokokwa ni wa muda, au unawapa nguo za kufunika mwili wao? Ikiwa unawapa moto ambao watafiri vizuri kwa dakika tatu, there is no peace in that. Lakini sio hilo tu, watu wakilazimishwa watulie, ambayo ndo tafsiri unasema pawe na amani. Mmeshajua tofauti ya utulivu na amani. Naomba nitumie neno kutulia, maana hamna amani hapo. Watu wakilazimishwa kutulia, unajua madhara yake? Madhara ya kulazimisha watu tulieni, tulieni, don't talk, usiongee kitu, usihoji. Nimeona kuna baadhi ya familia hadi mtoto hawezi kuuliza swali. That's very dangerous. Nakumbuka katika level fulani ya elimu, sitazungumza huyo mwalimu asitakajulikana ni nani. Tulikuwa na mwalimu ambaye umuulize swali. Anasema nisikize kwa makini, ukinisikiliza huna haja ya swali. Namkumbuka vizuri sana, utanielewa. Huna haja ya swali. My dear, ndugu zangu, hii ni mbaya mno. Unapolazimisha watu wanyamaze, watulie, wasihoji, wasipaze sauti, matokeo yake ni mabaya mno. Isaya 30:10. Isaya 30:10. Isaiah 30 verse 10. They tell the prophets to keep quiet. They say, don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Unajua maana yake? Anachozungumza hapa. Anasema hali inakuwa mbaya zaidi hadi wanapowaambia watumishi wa Mungu wasiongee. Imagine, Mungu anasema katika jamii yenu mmenichukiza kiasi kwamba mmemwambia na nabii asiongee. Wanasema nabii usiongee kwa sababu hatutaki kusikia mambo ya haki. Angalia pale. They tell the prophets. Na sio prophet mmoja, prophets. Kamata neno prophets, maana yake ni wengi. They tell the prophets to keep quiet. Neno to keep quiet to them is peace. Kwamba wasipoongea ndio inaitwa amani. Wasipohoji ndio inaitwa amani. Wasipoleta ujumbe wa Bwana inaitwa amani. Na kipindi kile manabii walikuwa wanakuja kukemea. Manabii wasipokemea, hii ndio inaitwa amani according to them. Kwa mjibu wa wafalme kipindi hicho, nabii asipohoji inaitwa amani. Nabii asipokemea inaitwa amani. Tena wakaweka command, angalia command. They tell the prophets to keep quiet. Neno they tell manake they order them. They have ordered the prophet to keep quiet. It's an order. Why? Wanasema they say don't talk to us about what is right. Mtuambie mambo ya haki. When you see watu hawataki kuambiwa kilicho haki, haki ya hii kampuni, haki ya wafanyakazi, haki ya wanafunzi, haki ya raia, haki ya waumini. Ukiona mtu anasema wasizungumze haki, there's a big problem and God is not happy.
Rusha andiko, angalia. They tell the prophets to keep quiet. They say don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Tuambie unachotaka kusikiza sisi. Endelea kutuambia maneno laini laini. Huu ndo tunaita kwa lugha yetu uchawa. Na kuna somo nitawafundisheni, nitakufundisha machawa walianza lini kwenye Biblia. Bosi kwenye kampuni akisikiza machawa, kampuni inakufa. Kwa sababu hata kama bidhaa, amini, hata kama thamani ya kampuni inashuka, wao wanakuambia boss, oh ya hujui tu. Boss anasikiza yale maneno, mwisho wa siku anasikiza kampuni yake imetoka nje. Na kama umeshaangalia kwenye jamii nyingi, mtu ambaye anajaribu kuleta kuongea ni kama anaonekana kama anapinga, lakini huenda angesikizwa mawazo yake, anaboresha zaidi huyo mtu. Kama naongea na wewe, kama naongea nione mkono wako. Kama naongea na wewe kwa njia ya TV, naongea na wewe kwa njia ya mtandao wa kijamii, nione mkono wako ukisema mtumishi, endelea, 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 endelea. Unaona viongozi wa zamani walivyoharibika? Au walikuwa ni wafalme wa Israeli? Wanasema, kwa hiyo Mungu aliwatuma manabii akiwaambia, fateni njia hii, wafate njia hii, hili usifanye, hili usifanye. Biblia inasema ikatoka order. Don't tell us what is right. Tell us sweet things, sugar coats words, banana chocolate words. Now, nataka watu wote, nyie ni watu wazima. Mtu akikwambia don't tell me what is right, maana yake nini? Huyo mtu anajua what is right. Isipokuwa ameamua kupindisha. Ndio wale ambao Isaya anasema njia yao waifuatayo wamepindua njia na hapata kuwepo na amani kwao. If a person tells you don't tell me what is right, it means that person knows what is right and knows what is wrong. Hii ndio jamii tulionayo. Hawa ndio watu tulionao. Hawa ndio marafiki ulionaye. Angalia rafiki ulionaye. Una rafiki ambaye unaweza kumwambia lilo kweli, kesho mkaendelea kuwa marafiki? Kagua. Ndio maisha ya wanadamu yamefika hapa. Angalia hata nyie marafiki. Rafiki yako atakwambia usiniambie hicho. Hali ikifikia hapo mambo ni mabaya. So unapoona mahali kokote kuna makatazo, usiongee haki, ongea amani. Usiongee haki, ongea amani. Amani aji mpaka apate wazazi wawili. Mzazi wa kwanza anaitwa haki, mzazi wa pili anaitwa nini? Usawa. So no matter how you preach, you are not preaching peace. Una preach what we call utulivu. Na utulivu unaolazimishwa pasipo haki na usawa, kuna siku hautadumu, sababu Biblia inasema utulivu unaotokana na haki ndio unaodumu milele. Na kazi ya viongozi, wawe ni wa kiroho, wawe ni wa jamii, ni kuhakikisha wanaongelea mahali kokote pasipo haki ni haki yao ya kibiblia. Hujanielewa? Kazi ya viongozi, wawe ni wa kijamii. Ndio maana we appoint leaders. That's why God appoints leaders upon us. God sets leaders upon us. Why? Mungu akiseti viongozi juu yetu, unajua ni kwa nini? Mojawapo ya kazi ni kwamba waangalie pasipo na haki, waongee, sio wakae kimya. Any man of God, mtumishi yote wa Mungu, kiongozi yote wa jamii, anaona haki haifanyiki akafumbia kinywa, ni mnafiki wa viwango vya PhD. Kwa sababu hajui kwa nini yuko pale. Kilichomweka pale ni kuangalia kama ana kazi nyingine. Hizo hatujifunze leo. Najaribu kustiki kwenye somo langu. Lakini mojawapo ya kazi naenda na somo letu, lazima kwa mujibu wa Biblia azungumzie haki za watu endapo hazipo. Na kitabu kile cha Mithali 31:8, hebu tuanzie mstari wa kwanza wa Kiswahili. Hii topic inayozungumzwa hapa inamuhusu nani? Na tuangalie maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Maana yake maneno yatakaenda kule chini. Halo, halo, halo. Maneno yatakaenda wapi? Maneno tutakayosoma kwenda chini ni ya mfalme. Sema mfalme. Maana yake kiongozi, au kwa lugha nyingine kama rais wa eneo lile. Huyu mfalme au rais wa lile eneo alipewa mausia au mwongozo, au kwa lugha nyingine nzuri ya leo ni katiba inayomuongoza. Kwa yale maneno aliyopewa Lemueli, mausia aliyopewa na mama yake, aliyokuwa mentored na mama yake. Haya maneno ukiendelea kuyasoma yanasema hivi, angalia. Ni nini mwanangu? Tena ni nini? Mwana wa tumbo langu. Tena ni nini? Mwana wa nadhiri zangu. Anamuhusia kwa nguvu huyu mfalme. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Mausia ya kwanza, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalume. Ni mausia. Mausia ya kwanza ilikuwa ni kuwa careful na women. Mausia ya pili ni kuavoid nini? Mvinyo. Kunywa mvinyo hakuwafai wafalume, hakuwafai wafalume, wala haifai wakuu waseme kuwapi kileo. Unajua kileo kinachozungumzwa hapa, ulevi wa madaraka, kiburi. Aha. Wasije wakanywa na kusahau sheria. That's why I told you ni kanuni au ni katiba. Nasema ukishaanza kulewa madaraka unasahau katiba na kupotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Ndio utasikia hukumu, mtu anahukumiwa wala hakuna kosa aliyofanya. Biblia inasema maandiko, Biblia inasema haya yanafanyika endapo mfalme kiongozi ataacha sheria kwa kulewa. Now, angalia andiko hilo hilo kwa lugha ya Kiingereza, mstari wa 8 NLT. Umeshajua haya ni maneno ambayo mama alikuwa anamwambia mfalme akimpa sheria itakayoongoza watu. Speak up for those who cannot speak for themselves. Anamwambia mojawapo ya kazi yako, wasemee watu ambao hawezi kuongea kwa lugha nyingine ya kijamii, wanyonge. Speak for those who cannot speak for themselves. Ensure justice for those being crushed. Kama kiongozi wa jamii, iwe ni kiongozi wa kiroho, you see people are crushed and you don't talk, you are hypocrite. Ufai kula sadaka, ufai kulipwa mshahara, wewe ufai. Kama ni mbunge ufai kuwa kiongozi na mwakilishi wa jimbo, ufai, ufai. Kama ni mteule ufai kuendelea kwenye nafasi, unafaa kutumbuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. When people are crushed, how can you be quiet? When people are crying, how can you be quiet? So mama yake Lemueli anamwambia shida itaanzia utakapoacha sheria kwa sababu ya ulevi. Utakapolewa ukaiacha sheria, itafika mahali ambapo watu wanalia, you don't hear. Unafikiri wanafanya maigizo. So anasema, rudisha mstari. Haya ni maagizo ya mama yake akimwagiza mfalme wa nchi. Moja wapo ya maagizo anamwambiaje? Speak up for those who cannot speak for themselves. Na watu wasioweza kupaza sauti wako wengi, wengine hawajui kujieleza, wengine hawajaelimika, wengine ni waoga. A leader must stand up and speak for those people. Na sio tu kuongelea. How? Unaongeleaje? Unaongelea amani, pokeeni amani, au ambii tu amani. Biblia haijakuagiza hivi. Biblia inasema ensure justice for those being crushed. Unachotakiwa kuzungumza, Biblia inasema speak up, speak up, speak up. Zungumza, ongea, ongea, piga kelele. Unachotakiwa kuongea ni justice, justice. It's not a sin. Sio kwenda kinyume na wakubwa, sio kwenda kinyume, ni kwa sababu wanyonge wapokee haki yao. Sijakusikia, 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 sijakusikia. NIV, Proverbs 31 verse 8. Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Wale wote ambao wametayarika, wale wote walio dilema, wale wote waliokuwa oppressed. Biblia inasema speak for them. So as a leader, alama kwangu ya a good leader sio tu kila kitu kwake ni vema, vema. A good leader ni yule anasema, huyu alitakiwa kuwa hili, hili lilipaswa kuwa hili kwa mjibu wa sheria iliyotolewa na mama yake na Lemueli, hili linatakiwa liwe hili, lakini alijawa hili. Speak out for those people. Na ngoja nizungumza leo, nataka kuzungumza leo tarehe hii 1 mwezi wa 5. Wakati unakuja na wakati upo na majira yake yamekaribia, ambapo waumini akili zinaanza kufunguka, wananchi akili zinaanza kufunguka, kiasi kwamba hata viongozi wa dini watapoteza memba kwa sababu moja, watakapomwona kiongozi hata wa kanisa hawezi kuwasemea watu. Watu watakuwa waendi. Wakati unakuja ambapo watu wataenda kanisani kwa ajili ya miujiza. Wakati unakuja watu wataenda kanisani kwa sababu mchungaji anatabiri sana. Watu wataenda kusali kwenye majumba ya ibada, iwe ni misikiti, iwe ni hekalu. Watu wataenda kwa sababu kiongozi yuko tayari kusimama kwa ajili ya haki zao za kila siku. Na wakati na uona unakuja sio muda mrefu. Yatakayopita hapa ni ya mpito, lakini wakati unaandaliwa. Mungu anahitaji viongozi shupavu wanaosimama kwa ajili ya watu. Haukwenda pale kwa ajili ya sadaka na kupiga Bwana asifiwe 3 4.
Unatakiwa usimame kama watu wapate haki zao, kwa sababu Mungu ameamuru watu wangu wataishi katika maisha ya amani, utulivu katika maeneo yao kwa kupewa haki na usawa. Unadhani huu wakati utadumu ambapo watu wanafuata miujiza kanisani? Wakati unakuja kuondoka. Wakati utaondoka watu watafuata miujiza tena. Ila watakuwa wanaangalia karakta ya mtumishi, anazungumza nini juu ya maisha kila siku. Kwa sababu watu wanatoa sadaka lakini hawafanikiwi. Watu wanatoa sadaka lakini kesi wanadidimizwa. Watu wanatoa sadaka viwanja vyao vinachukuliwa. Watafika mahali hawatahitaji tu maombi, watahitaji pasta, mtumishi, awe ni padri awe shehe, aseme. Sijakusikia, sijakusikia. Sijakusikia tena, sijakusikia tena. Apostle, Biblia inasema hao ni viongozi wa kijamii. Nilishakuonyesha huko nyuma hata manabii wanatakiwa waongee, ila walinyamazishwa. So ni both viongozi wa kijamii, sipendelagi sana kutumia neno siasa, viongozi wa kijamii na viongozi wa nini? Wa imani. Mwanzoni tumeona viongozi wa imani ambao wanawakilishwa na manabii wakiwaambia msituambie yaliyo haki. Halafu tunamuona na huyu kiongozi wa jamii anawaambia waambie watu mambo ya haki. Sasa kuna shida inaweza kutokea. Kuna shida inaweza kutokea endapo watu wanaofaa kuongelea haki watanyamazishwa. Endapo watu wanaotakiwa kuongelea haki watanyamazishwa. Au endapo watu baada ya kuongelea haki wanaongelea amani tu, wanasahau amani haiji bila haki na usawa. Ninachotaka kuzungumza hapa, mambo hayatakuwa sawa kama wanaotakiwa kuongelea haki ambao nishakwambia ni viongozi wa kiroho ambao Biblia imetumia wakilishi wa manabii na viongozi wa kimwili ambao imetumia wakilishi wa wafalme. Nishaonyesha pote pawili. So hawa watu wakijikita amani, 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 patatokea shida. Na angalia Isaya 30:10, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Kama mnatoa mnabii ni vitu vingine, sio mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Kwa lugha nyingine inaitwa propaganda. Na ni kama ulimwengu ukiwa mtu wa propaganda unawawini watu. Telling people lies. Nitawaletea mabomba yanatoa maziwa. That's what people want to hear. Nikiwa kiongozi, mtakuwa mnapata bando kwa kunywa maji. Ukinywa maji bando inajaa. People, they want to hear things like that. Mstari unaofuata. Tokeni katika njia, geukeni mtoe katika mapito. Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwadharau neno hili, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Kwamba tukiendekeza haya ambapo hataki kusikia haki, kuna jambo baya litatokea ghafla. Mwenye masikio na asikie nilichokisema. So kama mtu anataka kuwa safe, hataki kuweka stop ya watu kusema mambo ya haki. Anasema nimetuma watu wawahubirie mambo ya haki, lakini nyinyi mmesema hamtaki haki, mnataka maneno laini ambayo yanaitwa uchawa. Anasema mkiendekeza hayo, mimi Bwana wa majeshi nitakuja nitawavunja ghafla. What I'm telling you, inaweza katokea kwenye familia yako, inaweza katokea mahali kokote, mahali popote palipo na viongozi, mahali popote palipo na utawala. Ukiendekeza ambapo hutaki lilo haki, kutetea haki za watu. Biblia inasema wakataka maneno laini, Mungu akija ghafla. Usisahau maneno yangu niliyozungumza leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka wetu 2025, kwamba watu wanapokataa haki ghafla huwa kuna kitu kinakuja. B, watu wanapozuiliwa kuongea haki, watu wanapozuiliwa kuongea haki, kinachokuja patazaliwa mashutumu mengi na kesi. Kesi kwa watu gani? Hawa wanaosema waongee haki. Matendo 24, tusome Good News Translation. Then Paul was called in and Tertullus began to make his accusations as follows. Your Excellency, your wise leadership has brought us a long period of peace. Anataka kuzungumza huyu ni lawyer. Anasoma mashtaka kwa mtukufu alikuwa anasimamia kesi ya nani? Anasema tumeishi siku zote kwa amani. Remember all this, what these people want to hear is only peace. Anasema tumeishi siku zote kwa nini? Narudia. Your Excellency, your wise leadership has brought us a long period of peace, and the many necessary reforms are being made for the good of our country.
We welcome this everywhere and at this all time, and we were deeply grateful to you. I do not want to take up too much of your time. However, I beg you to be kind and listen to our brief account. We found this man be a dangerous nuisance. He starts riots among the Jews all over the world and is leader of the party of Nazarenes. Na mashutumu haya yamesababishwa na nini? Paulo alienda kwenye hiyo jamii kuwakomboa watu waliokuwa chini ya utumwa wa dhambi na kuwahubiri juu ya haki tokana na Kristo Yesu. Yaliyomkuta ndo hayo. Sio hayo tu. Matendo 16, 19, 24. Hapa utaona mahali ambapo Paulo anakuwa accused kwenye jamii kwa mara nyingine. Acts of Apostles Kiingereza 16, 19, 24, Message Bible. When our owners saw that their lucrative little business were suddenly bankrupt, they went after Paul and Silas, roughed them up and dragged them into the market square. Then the police arrested them. Huyu alikuwa ni Paulo na Sila. This time incident ni ya Paulo na Sila. Maandiko anasema walipokuwa wakihubiri watu wafunguliwe, wengi waliokuwa wanatumikia vitu vya kichawi na kufanya biashara za kuuza sanamu wakaanza kuacha. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanafanya biashara kwa kuwapatia watu wauze sanamu wapate hela wakawa bankrupt. Biblia inasema biashara zao zilipokufa wakawakamata. Biblia inasema wakawa arrest na polisi. 20. And pulled them into a court with accusations. Accusations nasemaje? These men are disturbing the peace. Dangerous Jews agitators. Anasema hawa watu waliongea ukweli? Ni kweli watu wako wanaondoa amani? This is a problem ya jamii ya leo. When you unapokuwa kwenye jamii unawasaidia watu, language ni nini? Haijaanza leo. Haijaanza. But Paulo alikuwa anaondoa amani? Alikuwa anahubiri watu waache miungu wamgeukie Mungu aliye hai. Watu wakaona biashara zao za kuuza sanamu zimefanyaje? Mashtaka yalikuwa ni kwamba Paulo anahubiri. Mashtaka yalikuwa kwamba anaondoa nini? How? Alimpiga nani? Alikuwa na jembe? Alikuwa na mundu? Alikuwa na shoka? Mashtaka yalisemaje? Kwa madhara mengine ni yafuatayo. Endapo watu watalazimishwa watulie, neno kutulia maana yake nyamaza. Endapo unapolazimisha watu watulie, madhara yake unajua mengine? Watu wataishi na vidonda ndani, alafu watakuwa na amani fake. Watu wanaishi na vidonda ndani na kuwa na nini? Na kuwa na amani ambayo ni fake. Yeremia 6:13 mpaka 14. Sikiza vizuri hii andiko. Unapowaforce watu wanyamaze, they are not allowed to ask questions, they are not allowed to challenge. Wanaishi na vidonda ndani ambavyo wewe nje unahubiri peace. Angalia. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. 14. Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu. Unajua maana kuponya jeraha kwa juu? Kufunika. Unaweka dawa kwa juu juu tu, lakini kidonda kiko ndani. Wakisema amani, amani, wala hapana amani. You see how dangerous it is? Ni kujaribu kufunika. Kufunika. Biblia inasema watu wana kidonda kiko wapi? Ndani. Wewe unatibu kwa kukifunika nje, kwa kusema there is no problem. Neno kufunika maana yake ni kujaribu kujustify. Hakuna shida, hakuna shida, it's fine, it's okay, it's okay, everything is okay. Biblia inasema kile kidonda kinaendelea ndani na wewe unahubiri nini? Amani, amani. Weka NIV haraka. They dressed the wound of my people as though it was not serious. Imagine mtu anachukulia vitu kwamba sio serious, ni kawaida, ameumia kidogo tu, si lazima hayo mambo. They dressed the wounds of my people as though it were not serious. Peace, peace, they say, when there is no peace. Hii ni tabia ya watu wengi. Hii ni tabia ya watawala wengi. Kujaribu kufunika vitu alafu na kuvifunika kwamba it's okay, ni shwari, ni amani, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Lakini Biblia inasema ukweli hakuna nini. That's dangerous. Alafu kitakachotokea baada ya hapo ni ule uchungu na maumivu yakizidi, ule uchungu na maumivu yaliyo ndani yakizidi, kutokana na watu kuambiwa nyamaza kwa sababu ya vitisho.
Watu wanaanza kureact. Haya mambo nafundisha ili tusije tukafanya makosa kama walivyofanya hawa. Yeremia 4:19. Mtima wangu, mtima wangu, neno mtima ni moyo. Naumwa katika moyo wangu. Unaona watu wanavyoumwa? Naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza. Neno siwezi maana yake wanamwambia keep quiet. Kwa sababu umesikia, umesikia nafsi yangu sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Na ukienda kwenye version zingine zinasema umesikia huko nje kuna trouble. Watu wanapokuwa troubled, wanapoona mambo ni mabaya, Biblia inasema mtima haunyamazi tena. Hapo ndo tatizo linafanyaje? Linaanza. ESV, my anguish, I writhe in pain. Oh, the walls of my heart. My heart is beating wildly. I cannot keep silent. Imagine mtu amefika mahali anasema sinyamazi tena. That's dangerous, eh? I cannot keep silence. For I hear the sound of trumpet, the alarm of war. Mtu anapofikia sehemu anasema sinyamazi tena hata kama kuna nini? Kuna vita. Maana yake yuko tayari kufanya nini? So hii inaweza dumu karne na karne. Inaweza kaa kama miaka na miaka, but hatujui lini huyu mtu atasema I cannot be silenced anymore. Tunajua? Hatujui. So it's very dangerous. Now tuende kwenye maombi sasa. Tuende kwenye maombi rasmi. Nataka tufanye maombi maalum. Bwana awe upande wetu. Umeitikia wachache. Bwana awe upande wetu. Kitu kimoja nitawahakikishia, Mungu anapenda sana taifa hili. Nitakutajia, andika haraka. Unapotaka kuomba leo juu ya haya niliyosema, hasa tunapoconclude kwamba kuanzia kwenye familia kinachotuunganisha mpaka juu ni ngazi ya taifa. Unapoomba kwenye taifa letu, epuka kuwa kada au shabiki wa any political party, ila zungumza ukweli wa Mungu. Wewe unapaswa kusimama kama mwombaji. Na ndio maana katika kuongea kwangu sijasema fulani ana haki, fulani ana haki. That's not my job. Mimi ni kuzungumza generally, watu waelewe kilicho sahihi. Na unapoomba, kitu cha kwanza, omba rehema ili hasira ya Mungu ambayo inatokana na watu wake kukandamizwa isiwake juu ya nchi. I'm telling you, Mungu kuna kipindi huwa anaachia hasira. Isaya 10:1-4. Haya mambo msichukulie kama ni mahubiri. This is a prophecy. Omba rehema kwa nguvu zote unapokuwa unaomba nyumbani, mahali kokote, ili vilio vya wengine wale wasiosema. Biblia imesema wapo wasioweza kusema. Vilio vya ndani ni vibaya sana kuliko hivi unavyovisikia. Vilio vinavyosikika ni vya wachache mno. Huenda hata wafiki milioni 1 wanaoweza kuongea. Lakini vilio vya ndani ni vibaya mno. Isaya 10:1-4. Ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu. Nikisema hivyo mnajua kabisa kile kinachoendelea. Ili kupotosha mahitaji, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya masikini watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Biblia inasema ole. Mungu anaangalia. God is watching. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa? Neno siku ya kujiliwa maana yake siku ambapo nitakuja kuwalipiza. Nanyi mtafanya nini siku ya kulipizwa? Na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana. Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Na utukufu maana yake fahari, vyeo. Mtamwachia nani? God is asking. Siku ya kuwalipiza mtafanya nini? Na wakati wa uangamivu nitakapoamua kuangamiza, utakapokuja kutoka mbali sana, je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtamwachia nani? That's a very strong question Mungu anawauliza. Na hapo walikuwa Mungu anawaddress, walikuwa ni watawala wanaotawala kipindi kile, wameyafanya hayo. Wamefanya kwa yatima, wamefanya kwa mnyonge, wamefanya kwa mhitaji. Biblia inasema walitengeneza sheria zisizo na nini? Na haki. Na wakawa na waandishi wao wanao publish, wanao post. I want to tell you one thing. Everything mnaona duniani ipo kwenye Biblia. Ni kwa sababu hamsomi tu. Maisha ni maisha tu, watu ni copy and paste. Hakuna kinachotokea chini ya jua. Kinaweza kuwa kimekuwa modified kwa sababu ya teknolojia, lakini ni kile kile. Waandishi uchwala hawajaanza leo. Waandishi wanaopiki topic, tuongelee hii tuongelee, hawajaanza leo. Sasa we must pray.
Rehema za Mungu ziwepo kwa sababu inasema Mungu anasema ni siku nikija mtakimbilia wapi? Actually hii haitokei kwa sababu ya shetani. People they think is a devil. It's not a devil. We must think wengine walifikiaje hapo? Mataifa mengine walifikiaje hapo? Nyie sio bora mno. We must avoid vitu vingine. Lazima haki ifanyike, usawa uwepo, heshima iwepo, kumstai mkubwa iwepo na mdogo tumstai. Hii Yesu spoke. I want to tell you what inafikiaga mwisho. No matter how you can silence millions, but you can't silence God. I'm telling you. Lakini jambo la pili, tuombe Roho Mtakatifu afunike taifa, afunike familia zetu, afunike maeneo yote ya utawala. This is our second prayer point. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija atayazaa haya ambayo nimehubiri yote. Nafahamu kuna Roho Mtakatifu ndani mwenu. Mimi sizungumzii Roho Mtakatifu ndani mwenu. Ni Roho Mtakatifu kufunika taifa. Isaya 42:1-2. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimemtia roho yangu juu yake. Mpaka hapo. Huyu mtumishi ametiwa nini? Roho ya Mungu. Kwa hiyo point hapo ni roho ya Mungu ambaye nimetia roho yangu ndani yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Maana yake atatoa maamuzi sahihi kwa mataifa. Mstari wa pili, hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isisikiwe katika njia kuu, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Maana yake ataleta ushwari. Niwekee ESV. He will not cry aloud or lift up his voice or make it heard in the street. Maana yake neno ukienda tafsiri nyingine anasema hata piga kelele, maana yake ataleta nini? Ushwari. Kwamba kuna mtumishi wangu nimemleta, nao mtumishi wangu hatainua sauti, maana yake hata parura parura sauti, isipokuwa sauti yake itakuwa inanyamaza. Maana yake kitakachosababisha ni Roho Mtakatifu ndani mwake, kwamba Roho Mtakatifu akija ndiye atafanya mambo nini? Sio vitisho. Umepata concept kwamba nimemtuma mtumishi wangu aje na Roho wangu, atakapofika pale hatapiga mayowe, bali atakuwa katika hali ya nini? Ya ukimya, atakuwa katika hali ya ushwari. Huyu ndio akiwepo sehemu mambo yote yanafanyaje? Yanakaa sawa. Nyanyua mkono hapo ulipoketi. Sema, Baba, katika jina la Yesu, tunaomba rehema kwa mtu yoyote yule. Hatuko hapa kumhukumu mtu. Tuko hapa kuomba rehema yoyote yule ambaye ameoppress, amekandamiza wahitaji, na kwa mujibu wa kitabu cha Isaya akaondolea haki yao, akaziba vinywa vyao. Mbaya zaidi, wamewanyang'anya haki na kuwazuia wasilie. Tunaomba ee Mungu, rehema ije juu yao, rehema ije juu yao, ili kila jambo lililofanyika ikiwemo na damu iliyomwagika usije ukatupiga. Maana unasema siku nikija mtakimbilia wapi? Hatuna pa kukimbilia. Nchi yetu ni hii, hatuna pa kukimbilia. Familia yangu ni hii, sina pa kukimbilia. Eneo langu ni hili. E Baba, rehema zako ziko wapi? Rehema zako ziko wapi? Turehemu e Baba. Lakini zaidi ya yote, tupe Roho wako ambao maandiko yanasema huyo Roho wako akija hatasababisha kelele. Mahali kote patakuwa shwari. Watu wataishi katika ustawi, watu wataishi katika amani kwa sababu ya Roho wako. Roho Bwana hatamia wilaya zetu, hatamia vijiji, hatamia tarafa, hatamia familia zetu, hatamia mkoa, hatamia bunge, hatamia nchi, hatamia ofisi zetu, hatamia viongozi wetu. Roho wa Bwana usiyeruhusu kelele, usiyeruhusu mavurugano, usiyeruhusu uchochezi, usiyeruhusu lugha za matusi. Oh, Roho Mtakatifu, tawala nasi katika jina la Yesu. Make a prayer. Simama kwa nguvu, make a prayer kama unaipenda nchi. Weka mikono yako pamoja, make a prayer.
Yes.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes, make a prayer, make a prayer. Weka makofi yako pamoja, omba in the name of Jesus. Roho wa Bwana atawale kila mahali. Mahali ambapo haki haikufanyika, mahali ambapo kuna uonevu ulifanyika, tunamwomba Bwana aturehemu.
Tunamwomba Mungu aturehemu, nasi tunaomba jioni ya leo kwa mafundisho haya, Roho wa Bwana akatamie kila eneo, akatamie kila mahali, kwenye eneo la bunge, kule kwa mawaziri, kwenye kila sekta, Roho wa Bwana akatawale, akatamalaki.
Yes. Yeah.
Omba kwa kumaanisha, in the name of Jesus. Roho Mtakatifu akatawale kila mahali, haki ikaonekane, haki ikapatikane kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Roho Mtakatifu akatawale kila eneo, kwenye eneo la bunge, kwa viongozi wote. Prayer, prayer.
In Jesus' mighty name.